Kwanza kabisa unatakiwa utambue zaka ni nini. Zaka ni sehemu ya 10 ya kila faida ambayo Mungu anakupa. Zaka ni sehemu ya 10 ya kila faida ambayo Mungu anaiweka kwenye mikono yako. Ile faida unayoipata lazima uitolee sehemu ya 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ndio msingi wa maisha. Zaka ni msingi wa biashara yako, wewe uliye mfanyabiashara. Ili biashara yako isimame imara, ili biashara yako isimame ikue vizuri, lazima iongozwe na msingi wa zaka. Zaka ndio msingi mkubwa wa kuisimamisha biashara yako ikasimama vizuri. Zaka ni msingi wa kazi yako, wewe uliye mfanyakazi. Ili kazi yako iwe njema, kazi yako isiwe mbaya, kazi yako usifukuzwe, lazima uwe mtu ambaye unatoa zaka. Lazima usimamie hapo. Huo ndio msingi wako. Zaka ndio msingi imara wa maisha yetu. Ili kitu kiende vizuri, kinaangalia wapi umesimama. Msingi imara ni zaka. Ukiwa mwaminifu katika zaka, ina maana chochote kitakachosimama juu yake lazima kitakuwa imara, hakitaanguka, hakitatetereka, hakitapigwa na maadui, kwa sababu msingi wenyewe unajitosheleza kuimarisha kile kitu kilichopo pale. Haleluya. Mungu wetu yupo katika zaka. Mungu anakaa katika zaka. Kwa namna nyingine naweza nikasema zaka ni bima ya afya. Niliwahi kusema zaka ni bima ya afya. Katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho kinakutambulisha wewe ni Mkristo uliye hai ni zaka. Ulimwengu wa roho unamtambua yule mtu ambaye anatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukaangalia siku ya Alhamisi nguvu za kiungu zilizoko ndani ya zaka. Namba 1 tukasema zaka inaimarisha asili ya Mungu ndani yako. Zaka inaimarisha asili ya Mungu ndani yako. Tukaona asili mojawapo ya Mungu ni utakatifu. Tukaenda namba 2, zaka inaimarisha uwezo wa kumtegemea Mungu 100%. Namba 3 tukasema zaka imebeba nguvu za kiungu na kufungua mbingu na kupenya katika mbingu. Namba 4 tukasema zaka inaachilia nguvu ya kudhibiti roho ya fedha. Unapokuwa unatoa zaka, ile zaka yako ndiyo inathibiti roho iliyo kinyume na fedha ulionayo. Namba 5 tukasema zaka inaachilia sauti ya makemeo ya Mungu dhidi ya maadui zako. Sasa leo nataka tuangalie zaka inakupa mamlaka. Ninaongezea hiki kipande, zaka inakupa mamlaka. Mtu yeyote ambaye anatoa zaka lazima unakuwa na mamlaka ya kiungu ndani yako. Ninapoongelea mamlaka, namaanisha utambulisho katika ulimwengu wa roho. Unatambulika wewe ni nani. Unakuwa na mamlaka yapi katika ulimwengu wa roho. Angalia wakati wa kuomba. Wewe ukiwa unaomba, huwa unaomba ukiwa unatumia mamlaka au unaomba ukiwa unatumia nguvu? Nguvu na mamlaka ni vitu viwili tofauti. Lazima uelewe. Nguvu na mamlaka ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na nguvu lakini usiwe na mamlaka. Unaweza ukawa na nguvu usiwe na mamlaka. Labda nitolee mfano wa mamlaka. Wote tunawajua polisi. Polisi Lile vazi lake, ukikutana na polisi, lile vazi lake linamtambulisha huyu yuko kwenye mamlaka gani, ambapo anaweza akakwambia kitu chochote kinachohusu mambo ya usalama wa barabarani kama umekamatwa na ukatii, au kwa jambo lolote tu ukatii. Ni kwa sababu gani umemtii? Ni ile mamlaka alionayo. Lile vazi limemtambulisha huyu mtu ana mamlaka gani, anaweza akakuamuru kitu chochote. Lakini akiwa katika hali ya kawaida, akiwa amevaa tu kiraia, anaweza akakuamrisha kitu na usifanye. Hata kama ana nguvu, anaweza akatumia nguvu yoyote, akakupiga, akakufanyaje, na ukabishana naye kabisa, usitii. Kwa sababu hauoni mamlaka yoyote ambayo inamfanya wewe umwamini. Amina. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, zaka inakupa wewe mamlaka, inakutambulisha wewe ni nani. Lazima ujitambue wewe ni nani. Mamlaka inakutambulisha wewe ni mtoto wa Mungu. Unaweza ukaamuru kitu chochote kikawa. Asilimia wengi tunapokuwa tunaomba, tunatumia nguvu. Hatuna mamlaka, hatuna utambulisho wowote katika ulimwengu wa roho. Hatutambulikani sisi ni nani. Hatujulikani. Kwenye biashara yako wewe haujulikani. Biashara yako haijulikani. Hata unapoomba kwamba Mungu ailinde biashara, aiongeze biashara, Mungu anashangaa hata hakutambui. Kipo kitu ambacho kinakutambulisha wewe na ukawa na mamlaka ya kumwamuru adui anayesogea kwenye maisha yako, akaachia maisha yako, akaachia biashara yako, akaachia kazi yako, akaachia afya yako. Zaka. Bwana Yesu asifiwe. Unayo biashara, unataka biashara yako ikue, unataka biashara yako iwe na ulinzi. Kipi ambapo kitakupa wewe uhalali wa kuilinda biashara yako? Zaka ndiyo itakayokufanya wewe uwe na mamlaka ya kuamuru ulinzi uzingire biashara yako, ulinzi uzingire afya yako. Zaka ndio inakutambulisha wewe kwamba huyu ni kweli katika rekodi za watu wanaotoa zaka, katika rekodi za watu katika ulimwengu wa roho, huyu naye yupo. Kwa hiyo hata vita unayopitia, kwa kuwa ni mwaminifu kwenye zaka, Mungu ataamuru tu. Anasema nami nitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Ina maana kama madirisha yatafunguliwa, yapo madirisha yamefungwa kwenye maisha yako, hayawezi kufunguliwa. Hauwezi ukayafungua wewe mwenyewe. Ni Mungu peke yake atayafungua kwa njia ya kutoa zaka. Anasema nami nitamkemea yeye alaye, anayeharibu biashara yako, anayeharibu afya yako, anayeharibu elimu yako, anayeharibu mazao yako, yupo alaye. Hauwezi ukamshinda kwa namna yoyote. Hata kama una nguvu kiasi gani, hata kama una pesa nyingi, hizo pesa kila siku utakuwa unatafuta, lakini zinapotea, unatafuta zinapotea, hazina ulinzi wowote. Zaka inakupa wewe ulinzi.